Mwaka 2026 ni mwaka wa kumtafuta Bwana. Yeremia sura ya 29 fungu la 13. Kumtafuta Mungu mtamuona, lakini kama mtamtafuta kwa mioyo yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Wenda mwaka 2025 ulimtafuta Mungu nusu nusu, ndio maana baadhi ya mambo hayajakamilika katika maisha yako. Mtafute kwa moyo wako namna gani? Wote. Kuna mahali anasema ikiwa mtanitafuta kama mnavyotafuta fedha. Kuna watu wanahangaika sana na kutafuta fedha kuliko wanavyomtafuta Mungu. Mwaka 2026 ni mwaka wa kufunguliwa, na habari njema ni kwamba maombi ya siku 10 yanakwenda kuanza kuanzia Jumatano wiki ijayo, na yale maombi yana kichwa kinachosema kufunguliwa. Mwaka ishirini ishirini na ngapi na sita ni mwaka wa kufunguliwa, na nataka niwaambie wale mtakao nielewa na mkafanya baadhi ya mambo tunayoyasema hapa, mtaona tunavyofunguliwa. Shauri yako kama hutakaa vizuri, utaona wengine tukifunguliwa, alafu wewe ukabaki tu na kibano. Ondoa minyororo kwa mwaka 2026. Na ndio maana mheshimiwa amesema tuhakikishe tunayazika yale mabaya, lakini yale yaliyo mema tuvuke nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe anauliza swali katika kitabu kile cha Isaya 49 fungu la 15, anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Aendelea kusema hata asimhurumie mwana wa tumbo lake. Nataka nikuulize wewe mama uliyezaa, kwa sababu mfano haujatolewa kwa wanaume. Wewe mama ambaye una mtoto, wewe mama ambaye umezaa, Mungu anakuuliza, je, unaweza kumsahau mtoto wako anayenyonya? Isaya 49:15 anasema, naam, hawa wakina mama wanaweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema yule mwanamke ambaye ana mtoto wake amemzaa leo, bado anakumbuka uchungu, ana upendo na mtoto, anaweza kumsahau huyo mtoto, lakini Mungu anasema kwake yeye kukusahau wewe mwaka 2026 haiwezekani. Ukiendelea mbele anasema, tazama nimekuandika katika vitanga vya mikono yangu. I have written you on the palms of my hands. Yaani ni jambo gani la kujisifia kwamba Mungu amekuandika hapa kwenye viganja vyake? Yaani unapokuwa ukitembea, chochote unachokifanya Mungu anakuangalia kwenye kiganja chake. Ukifanya kosa, Mungu anakuangalia kwenye kiganja chake. Ukifanya jema, Mungu anakuangalia kwenye kitanga chake, huu mkono wake. Kwa hiyo anajua kuteseka kwako, anajua mahangaiko yako, na ndio maana nawaambia wanaume mnao wahangaisha wanawake, msiruhusu wale wanawake wakalia. Mara nyingi huwa nawasemea wanaume kwa sababu wapo wanawake wanaoliza wanaume, lakini wapo wanaume pia wanawaliza wanawake. Na kwa nini nasema hivi? Mungu huyo mtu ambaye unamtesa, yeye amemwandika kwenye kitanga cha mkono. Ninasoma hiyo hiyo Isaya, usije ukafikiri nimeyatoa kichwani. Anasema, I have written you on the palms of my hands. Sio mikono yako. Mungu amemwandika kwenye viganja vyake. Yaani hata kama unapitia tabu, muulize tu Mungu, si niko kwenye viganja? Mungu naomba unisaidie ili haya mambo yaweze kuondoka. Na hivyo tunatakiwa tuangalie sana mtu yeyote ambaye unamfanyia hiana, Mungu anamwangalia na anaona unachokifanya. Nataka nikwambie ndugu yangu, ikiwa uliwafanyia hiana wale watu ambao Mungu amewaandika kwenye kiganja, mwaka huu tunauendea, mwombe Mungu akusaidie. Sasa kabla sijaingia kwenye maombi na kutubu yale Ona tumeyakosea katika mwaka 2026. Naomba nikutajie mambo sita. Mambo mangapi? Mambo sita ambayo ukiyafanya maombi yako yatajibiwa, usipoyafanya maombi yako hayatajibiwa. Katika Mathayo 17:19, Mathayo 17:19 mpaka 21. Neno la Bwana linasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Hii hali ilitokea wakati Yesu alipowachukua wanafunzi watatu ambaye ni Yohana, Yakobo na Petro, akapanda nao kule mlimani ambapo Yesu alibadilika sura kule mlimani. Alafu wakabaki wanafunzi tisa wakiwa wameachwa, na wakiwa wameachwa namna ile, ndipo akaletwa mtu aliyekuwa mgonjwa mwenye pepo ambalo lilikuwa ni kiziwi na bubu. Na yule mtu akajieleza kwamba huyu pepo anamsumbua, anamwangusha, anamtesa sana yule mtoto aliyeletwa pale. Sasa hawa wanafunzi tisa waliobaki, kumbuka Yesu aliwachukua watatu, hawa tisa waliobaki wakawa na manung'uniko moyoni wakisema, kwa nini Yesu Kristo ameamua kuwachukua tu hawa? Ina maana hawa ni bora kuliko sisi. Wakati wanaendelea kulumbana, roho ya unabii iliandika vizuri kabisa, ikasema, ndipo wakiwa katika hali ya kulalamika kwenye mioyo yao, ghafla wakaletewa mgonjwa. Na walipoletewa mgonjwa hawakuweza kuwa na umoja wa kupambana na kile kilicholetwa pale. Kwa hiyo yule pepo akawasumbua na hakutoka. Yesu anapokuja anawakuta na anawauliza, kwa nini huyu pepo hajatoka? Kwa nini tumeshindwa kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Mtu yeyote ambaye ana upungufu wa imani hawezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Mtu yeyote ambaye akimwangalia jirani yake hata kama amefanikiwa, alafu yeye moyoni mwake anapata tatizo na wivu moyoni, huyo hawezi kupata. Jifunze, ukiona mwenzako amefanikiwa, kwa sababu hata kama amenunua gari ujue kesho atakupa lifti, mwambie Mungu akubariki. Moyo wako usiumie kwa kufanikiwa kwake, na hapo ndiko kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo mtu ambaye unaona wivu, kesho hicho chombo alichonacho kitakusaidia. Kwa hiyo ni upungufu wa imani. Na hawa sasa walipokuwa wanaendelea kubaki na malumbano, ndipo Yesu anawaambia, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Haleluya! Yaani, ngoja nikwambie, huu mlima unaozungumzwa hapa sio mlima Kilimanjaro wala sio mlima Meru. Huu ni mlima ambao unafananishwa na matatizo ambayo yanakusibu maishani mwako, matatizo ya ugonjwa, matatizo ya chakula, matatizo ya njaa, matatizo ya kukosa kazi, matatizo ya kiuchumi, matatizo yote yanayokuja katika maisha yako. Hayo matatizo ni milima ambayo Yesu anasema ukiwa na imani una uwezo wa kuitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Upungufu wa imani, kuwa na mashaka kutasababisha 2026 uendelee kutembea katika matope ya 2025. Na ndio maana hata ukimwambia mtu sasa tukae hapa tutengeneze kitu kikubwa, mtu anakuambia yeye hatuna pesa. Ni upungufu wa imani, kwa sababu Biblia inasema Mbingu na vyote viijazavyo ni mali ya nani? Ya, kuna watu ambao wewe wakati unapanga hapa, ukipanga kile kidogo kabisa, nazungumza mara nyingi hata kwenye ujenzi wa nyumba, mkisema tunajenga kinyumba kidogo cha kuabudia, basi Mungu anasema hawa wana uwezo. Lakini mkisema tunajenga dude kubwa, Mungu anasema ngoja sasa nifungulie watu watakao kwenda, watakaobaka pale walikofikia ili waendelee mbele. Lakini ule udhaifu wa kusema sisi uwezo wetu uko tu hapa hivi, hatuwezi kujenga dude kubwa, basi Mungu anasema kwa kuwa wameuona uwezo wao katika hiyo limitation, ngoja niwaachie hapo. Kuna mtu mmoja aliwahi kuandika katika kitabu kimoja kinachoitwa Dira ya Imani, aliandika neno hili na mimi nalielewa sana. Anasema Mungu alikuwa anamsubiri Abrahamu aombe Sodoma iokolewe hata kwa mtu mmoja mwaminifu. Lakini Abrahamu akafika mahali akamwambia Mungu, nimeomba sana, siombi tena, naweka kituo. Mungu akaendelea kusubiri kama ataendelea kuendelea. Sasa wale watu waliokuwa anaomba wawepo Sodoma ili aweze kuleta rehema Sodoma hawakuwepo, na ndio maana Sodoma ilichomwa moto. Kwa hiyo hakuna kikubwa machoni pa Mungu. Alimwambia Sara, ni jambo gani gumu ambalo Bwana hawezi kulifanya? Ajuza wa miaka 90 anazaa mtoto, alafu wewe unaweza ukampeleka bibi wa miaka 90 kama yule mama yangu pale nyumbani, alafu umwambie kabisa aendelee bakaza. Ni jambo kubwa. Ni nini kinachotushinda? Nataka niwaambie, tunapovuka mwaka 2026 tuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamepokea hilo? Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Hivi mmenielewa vizuri ndugu zangu mnaonisikiza leo? Ngoja nirudi, kitabu ni kile kile ambacho ni Mathayo 17 ambacho kinatupa nguvu katika siku ya leo. Mathayo 17 fungu la 19 hadi 21 anasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Ni kesi ndogo, lakini wao wanaona ni kubwa. Ni kwa sababu hawana imani. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Kwa wale ambao wanaweza wakaiona hii picha hapa, sijui kama unaiona kwa uzuri wake. Ile punje ya haradali ukiiweka kwa mkono, lakini anasema ukifanikiwa kuiotesha hii punje inakuwa mti mkubwa kama huu hapa. Tunaelewana vizuri? Sasa ukishaanza kusema mnachora ramani kubwa hivyo, utamaliza tayari, kwa sababu umeshaona Mungu wako hana uwezo, bali wewe unazitegemea nguvu zako. Hiyo ndio iliyopo. Sasa hapa mko katika makao makuu ya wilaya. Lazima mnapokaa kwenye vikao vya mipango vya majengo, msimwekee Mungu mipaka. Kama bibi wa miaka 90 alimzaa mtoto, sisi tunashindwaje? Kwa sababu Mungu akishaona kwamba wewe huna uwezo wa kukamilisha, ila unapambana, yeye ndiye anapoleta nguvu. Kuna wakati Yoshua alipigana akaona kama vile jua linataka kumzuia kwa sababu giza linaingia, akamwomba Mungu arudishe saa nyuma. Akaliambia jua, simama hapo hapo ulipo, na jua likasimama. Akapambana, akapambana. Mungu alivyomuona ile nia yake ya kupambana, anasema kwamba Mungu alishusha mvua ya mawe achana na hivi mawe vidogo vidogo vya barafu. Ilikuwa ni jiwe linashuka moja lina kilo 100 mpaka 200, na likishuka linapiga maaskari wa Wafilisti. Walishushiwa mvua ya mawe. Ndipo Biblia inaposema waliouawa na Mungu siku ile walikuwa ni wengi kuliko wale waliouawa na Yoshua. Mimi nataka nikuongezee imani katika siku ya leo, ili 2026 tunapoiendea, tuna ujenzi Ndonyo na tuna ujenzi hapa, ili tunapoanza huo ujenzi tuache tupambane, ili Mungu ashushe mvua ya mawe pale tutakapokomea. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu kidogo Mungu kuleta watu wakapita katika eneo hili, wakimaliza ujenzi wanapata transfer, wanaondoka. Nataka niwaambie, msijione ni wadogo. Mungu wenu ana nguvu, na ndio maana nakwambia, ukiwaza madogo utapokea yaliyo madogo, ukiwaza makubwa utapokea yaliyo makubwa. Na ndio namalizia kusema wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu, halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu, halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Ni nini ambacho unasema umeshindwa?
Ila anasema kwa kuwa mmekuwa na upungufu wa imani, kitu cha kuwabusti. Bwana Yesu asifiwe. Kama mmeshindwa sasa, kitu cha kuwabusti ni kanisa sasa kufunga na kuomba. Ndio maana anasema jambo la namna hii, lakini namna hii kwa jinsi mlivyo, kitakachowabusti haitatoka isipokuwa kwa kusali na kufunga. Imani inaongezwa saa nyingine kwa kukusanyika. Na nataka niwaambie, yale maombi ya siku 100 niliyofanya hapa yalinipa nguvu. Nyie mlikuwa mnaona kila siku nipo, kila siku nipo, ninajua. Lakini kuna wakati shetani anakuzuia nyumbani, uko tu nyumbani, tena uko hauna kazi na unasikia kanisani kuna jambo, hauji. Imani inapokuwa dhaifu, kinachobusti imani ni kufunga na kuomba, maombi binafsi, maombi ya familia. Na ndio maana nilikuwa nasema wakati mwingine, njoo hapa kanisani, sio mpaka upate backup ya watu, ni wewe mwenyewe na Roho Mtakatifu. Funga mlango, kaa hapa, lia na Mungu. Ukimaliza, kwa kweli box lina utakatifu wa Bwana unaoliombea, weka maombi humu. Na mashemasi na ile kamati ya maombi, nataka niwaambie, wekeni ratiba ya kuliombea hili boksi kila wiki. Kuwe na mtu ambaye anakuja analishika na kuliombea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona maajabu. Hilo nimewapa la kwanza ili maombi yako yajibiwe.